Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends. Na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo itakufanya wewe uweze kupata zile update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotaka kukifanya ni kusubscribe tu pia na kuweka notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. E bana, sikwambie mtu, kila ugomvi siku zote tunajuaga una chanzo chake, lakini kila ugomvi pia unakuwaga na mwisho wake. Na hii namzungumzia yule mtu mzima Diamond Platnumz, msanii nguli kabisa, msanii maarufu kabisa kutoka East Africa, lakini pia na Afrika nzima yote, lakini pia duniani. Unaweza ukamtaja kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ni kati ya wasanii ambao wanafanya vyema sana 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 na haijawahi kutokea katika East Africa. Lakini pia bila kumsahau aliyekuwa bibi mamazi wake TanashaDonna Oketch, ambaye kwa sasa hivi tumemwona pia naye akiwa anapia sana katika industry ya music na akionekana kuwa mwanamuziki bora sana na anayefanya vitu vikubwa sana kuliko watu ambavyo waliweza kutegemea hapo awali na kumwona kwamba angeweza kuzingua tu na asingeweza kufanya lolote lile, lakini at the end of the day bwana, TanashaDonna ameweza kuwa prove watu wrong na kuonekana kwamba anafanya vitu ambavyo ni vikubwa sana sana. Sasa bana, mambo mengi yameweza kuhappen baada ya nyimbo ya TanashaDonna Oketch na Official Masauti, ambapo imeweza kuwakubalisha ama kuwakutanisha ama kuweza kumaliza tofauti zao kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch, kwa sababu inasemekana kwamba bana, baada ya nyimbo ile pale basi mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kumpongeza TanashaDonna Oketch, na hivyo basi ikawa ni sababu ya wao kuweza kumaliza tofauti zao na kuweza kusameheana kwa yote hayo yaliyotokea. Bwana, issue hizi hapa sijazipata wapi, bali ni watu wa karibu wa mtu mzima Diamond Platnumz na watu wa karibu wa TanashaDonna Oketch ambao wameona wasikae kimya kwa sababu wamefurahishwa na jambo hilo hapo ambalo ni kubwa sana na ambalo kusema za ukweli limekuwa likisubiriwa kwa muda mrefu sana kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch, kwa sababu hakuna mtu ambaye alitegemea au walidhani kama tofauti zao hawa watu zinaweza kuisha, lakini at the end of the day tumeona kabisa tofauti zao ni kweli kabisa zimeweza kuisha kutokana na kwamba wao tumeona kwamba waligombana katika vitu ambavyo mafansi, mashabiki wote walikuwa hawajui kama watu hawa waligombana kwa sababu ya nini, lakini at the end of the day tukaona watu hawa wameweza kublokiana huku na kule kwenye social media, lakini ugomvi mkubwa mpaka leo hawajasema ni nini, lakini bana, usubirie tu harusi, usubirie tu ndoa kati ya watu hawa wawili, kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch, kwa sababu mpaka sasa hivi unaambiwa mambo yote yako shwari, mambo yako sawia kabisa kati ya hawa watu wawili, kwa sababu tunajua siku zote bana, watu wakigombana ziumiazo ni nyasi, na hivyo mashabiki wamekuwa sana wakiumia kutokana na yale mahusiano ya mtu mzima Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch yalivyoweza kuparangika, kwa sababu watu wengi walikuwa wanapenda sana ile kapo, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaona kabisa ni watu ambao wana mechi, ni watu ambao wanaweza wakajenga familia iliyokuwa bora kabisa ambayo kila mmoja alikuwa anatamani, alikuwa anatarajia iweze kuhappen, lakini at the end of the day bwana, kitu kilichokuja kutokea ni vitu viwili tofauti kabisa. TanashaDonna aliweza kubeba mikoba yake kumwacha mtu mzima Diamond Platnumz katika huzuni zake, lakini hii yote haifanyi kwamba iwe mwisho wa mapenzi yao, bali hizi tunaweza tukasema ni changamoto tu katika maisha, ni changamoto katika mahusiano, ambapo kila mmoja changamoto hizi hapa humkuta, na hivyo TanashaDonna Oketch na mtu mzima Diamond Platnumz wameweza kukutwa na changamoto hizi hapa, ambapo kitu hiki hapa kimekuwa ni kikubwa sana, lakini pia tunaweza tukasema ni kidogo sana katika mahusiano, kwa sababu mahusiano yanasababisha mambo mengi sana, yanasababishaga mitafaruku mingi sana sana sana.
Hivyo basi isingekuwa vyema au isingekuwa jambo la heri kabisa watu hawa wasingeweza kupatana, lakini at this time tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch amefungua moyo wake kwa ajili ya mtu mzima Diamond Platnumz, na mtu mzima Diamond Platnumz naye anaonekana kufungua moyo wake kwa sababu ya Tanasha Donna Oketch, na ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akikipenda sana na akikiamini kutokana na vile ambavyo wao wameweza kuishi. Unaambiwa bwana, siku zote binadamu tunakuaga na mambo mengi sana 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 sana, lakini asikwambie mtu bwana, mambo mengi haya hapa yanatokana tu na sababu mbalimbali za kibinadamu ambazo sometimes huweza kutokea na kuweza kuleta mitafaruku mingi mingi. Unaambiwa kwamba bana mahusiano ya mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch hawajaweza kuyakatisha wao wenyewe. Unaambiwa wao wenyewe walikuwa gudi, wao wenyewe walikuwa wanapendana sana, wala hakuna tofauti yoyote ile ambayo ilikotokea kati yao, bali tu kinachosemekana ni kwamba ndugu zake mtu mzima Diamond Platnumz ndo ambao walileta chokochoko na kuweza kusababisha mahusiano ya Tanasha Donna Oketch na mtu mzima Diamond Platnumz yakaweza kupalangoguka, ambapo unaambiwa mpaka sasa hivi pia kupatana kwa mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch bado kunaleta changamoto kutokana na familia ya mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu familia ya mtu mzima Diamond Platnumz imeonekana kuwa kizuizi tosha katika mahusiano ya mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo watu wengi wamekuwa wakisema maneno mengi sana, maneno mabaya sana ya kuwashutumu familia ya mtu mzima Diamond Platnumz kutokana na kuingilia mapenzi ya ndugu yao huyo mtu mzima Diamond Platnumz, kitu ambacho kinasababisha mtafaruku mkubwa na kinasababisha Diamond Platnumz asiweze kukaa na mwanamke yoyote kwa sababu ya yale maneno maneno ya chini chini ambayo yanakuja yanatokea, na mamazi wake mtu mzima Diamond Platnumz wanashindwa kuvumilia, hivyo wanaamua ku move on katika maisha mengine ambayo wanaona kabisa wataweza kuwa happy, wataweza kuwa na amani, na hivyo kuamua bwana ku move on, kwa sababu kitu hiki hapa tumekiona sana kwa baby mamas wake mtu mzima Diamond Platnumz, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakishutumu sana na wakiongea maneno mabaya sana kutokana na vitendo ambavyo vinatokea katika mahusiano ya mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini bana, hayo ndiyo maisha. Mtu mzima Diamond yuko vile na familia yake ndio iko hivyo, hauwezi kulaumu kwa sababu kila mtu ana lifestyle yake, kila mtu ana maisha yake. Hivyo sisi tunaacha kama walivyo, bali kama fans tunapenda sana mahusiano ya mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha Donna yaweze kurejea tena, kwa sababu ni watu ambao wana mechi. E bana, unaweza kushusha komenti yako hapo chini na kuniambia kitu gani ambacho wewe unafikiria kiweze kufanyika. Je, unahisi Tanasha Donna na mtu mzima Diamond Platnumz wataweza kuoana au hizi ni kanjanja tu? Unaweza pia kucomment hapo chini na mimi nita respond, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.